Ebana, asante kwa kuwa kila siku unazidi kutuangalia, au sio? Ebana, nyuma kamera sio mwingine bali JM, mimi hapa ni Jara Brand. Morning ya kibabe sana kwenye Mbavu TV. Ebana, tumekuja siku nyingine hapa na Sister Dina, mtu mwenye brandi zake, ukimwangalia na waka jamani. Hapa tunaishi na huyo hapa, inakuwa ni unyama kidogo. Inakuwaje?
Safi.
Salama upo?
Usalama upo.
Salama kabisa.
Ndio.
Mbona kama kisauti kimeenda hivi?
Naumwa jamani.
Unaumwa. Nini kinasumbua dada?
Mafua.
Mafua au sio? Inakuwa long time hatuja kuona hapa Mbavu TV.
Nipo baba, nilikuwa naumwa tu.
Ulikuwa unaumwa au sio?
Ndio. Eh.
Lakini pia tujue leo tumekuja na mmoja tofauti zaidi sana. Tunataka tujue kwamba Sister Dina anaishije, alafu anazoea kuwa mtu aina gani, labda anajibesi na kitu gani. Sababu wewe hapo Mwarabu. Wewe kweli mbembe.
Mimi sinywaji chai, mimi ni mbembe bwana. Mimi sinywaji chai.
Wewe ni mbembe kweli.
Sauti na kera jamani.
Sauti na kera, pole.
Asante.
Lakini mgonjwa mbona anawakawaka hivi kama huu?
Jamani nitafanyeje? Nikiamka lazima nipendeze. Siweti nikae hivi tu kawaida. Hamna, hata kama mtu unaumwa ndo unakuwa unaonekana una uchafu uchafu, sio poa.
Okay. Na kitu kimoja labda tuangazie namna moja ama nyingine. Hapo nyuma tuliweza kutambua kwamba ulikuwa kwenye kapu, lakini sasa hivi naona upo kidogo lonely, na upande mwingine tukiangalia kule kwa Brother Muna, labda nimeona kwamba kuna pisi nyingine ambayo wametambulisha, labda kitu kama hicho tunashindwa kuelewa anaishije, labda kipo namna gani? Tuambie kwanza, maana hapo mwanzo umekuwa lonely sana.
Mimi sijawahi kumuona mwanamke mwingine tofauti na mimi, najua tu amesafiri.
Amesafiri?
Ndio.
Mbona kama tunamwangazia bado yupo kempo hapa, hatujamuona akasafiri.
Jamani nyinyi ni wambea, mume wangu amesafiri jamani.
Amesafiri kweli?
Ndio.
Unatumia simu ya shilingi ngapi? Yes. Sister Dina na urembo wake alivyo, eh? Kama mtu wa Ulaya US anatumia simu ya shilingi ngapi?
Na iPhone 16.
iPhone ngapi?
16.
iPhone 16. Inakuwa ni unyama zaidi. iPhone 16 hapa kupatikana, sijui kama kuna mtu ambaye anayo hapa. Labda atakuwa ni wewe sasa ndio utakuwa.
Ni mimi ninayo ilitoka Marekani. Mume wangu aliagiza jamani.
Imetoka.
Si unajua ni mtu wa brand tena ana hela ndogo.
Oh. Mtu kumbe imetoka Marekani.
Ndio.
Labda tujue vocha hiyo iPhone kwa mwezi inagharamika shilingi ngapi vocha yenyewe?
Kwa mwezi natumia vocha ya 30,000 hivi.
Yes. Vocha 30,000 ndo unayotumia wewe.
Ndio.
Na pia tuangazie upande wa kazi zenyewe sasa. Mpaka sasa hivi kwenye comedy inafanya vizuri, lakini pia tukiangazia watu wengi wa comedy wanakuwa wakiigiza kama wazee. Unasemaje hilo swala? Labda kuigiza kama wazee ndo inakuwa inavutia zaidi sana ama vipi?
Sasa hivi kuigiza kama wazee naona kama inavutia sana. Inavutia sana na nafanya vizuri tu na ni kitu kizuri kwa sababu amwezi tu mna kila siku mnaigiza vile vile kitu mlikuwa mnaigizaga zamani. Si unajua zamani kulikuwa vitu tofauti na sasa. Na sio kuwa mnaigiza kitu kimoja kama vile kitu wanaigiza kama wazee ni vizuri, maana na wewe unaonaje kwanza? Kwanza kwa mfano na mimi nikuulize na wewe unaonaje?
Oh,
Sio tu unaniuliza mimi tu.
naona niuliza. Mimi kwa mtizamo wangu tukiangalia upande wa TZ, watu wanakuwa yani hata kama ni mtoto anakuwa anachekesha kwa upande wa kuweza ku creative content zake, na pia kuna akina Steve Mweusi, kuna akina Ndaro, utakuta ni vijana lakini wanaigiza kwenye ujana wao, lakini pia wanachekesha tofauti na sisi.
Wewe Ndio.
Ndio maana nikakuuliza hivyo, labda wewe unasemaje upande wote?
Kwa sisi labda wakiigiza kama kiuhalisia wanaona kama wachekeshi, wakiigiza kama ni wazee unaona watu wanacheka, wanafanya nini, wanafurahi, kwa sababu wakiigiza kama wazee na wanaonekana labda kidogo wanafanya vizuri.
Yes. Okay. Labda kidogo anafanya vizuri. Twende kwa upande wa Gatuso Wanyanga na upande wa tuchukue Kifaru. Kifaru anaigiza kama mama nani tena nimesahau.
Mama Zuu.
Mama Zuu, yes. Wewe unamkubali nani?
Mi namkubali sana Mama Zuu, ila siwezi kumuongelea Gatuso vibaya.
Yes.
Nampenda, napenda komedi zake, lakini ninayemkubali sana ni Mama Zuu.
Okay. Na pia ukiingia YouTube, nyimbo ambayo unapendelea kuzidownload ni nyimbo za aina gani?
Za hapa hapa kwetu au tofauti?
Za hapa kwetu.
Za hapa kwetu.
Zaidi sana kwa ni msanii nani?
P-Boy na Diki.
Okay. P-Boy Na Diki.
Na Diki.
Labda kwa nini uende kwa hao? Maana hao ukienda kwenye industry ya muziki wanakuambia kwamba ni wale wazee kabisa kwenye muziki wa hapa. Kwa nini uende kwa wazee?
Sio hata wazee wale, bado ni vijana. Useme tu walianza mapema ila ni watoto na sio wazee, walianza muziki zamani na wanafanya tu vizuri.
Okay. Kwa nini usiende labda uka download kwa zile za Avril Simba, si alikuwa ni wa hapa lakini anaimba vizuri.
Sawa, alikuwa anaimba vizuri na hadi hivi anaimba vizuri, lakini mimi nawakubali hao.
Lakini pia kwenye long life yako ya tuseme ya kazi, hatuja kuona, labda unaandaa kitu gani?
Mimi?
Yes, hatuja kuona nini.
Soon tu mtaniona. Nilikuwa naumwa. Ndio maana nilikuwa sifanyi kazi. Lakini kwa sasa naona nilikuwa fadhali na mtegemee siku ambazo nakuja huku nitafanya kazi tena, nitakuwa kazi nzuri sana.
Ushawahi kubebwa kwenye boda alafu ilikuwa ni kwa bure?
Juzi.
Ulipanda bure kabisa.
Niliomba lift.
Mwendo ulikuwaje? Alikubeba msobe msobe ama vipi au alitulia?
Nilimwambia alitulia, nikamwambia hivi taratibu bana, sio tu kwa sababu unanibeba.
Maana kuna wale akikubeba kwa bure utajutia mwendo.
Apelekesha.
Apelekesha kama anapeleka gari mbovu.
Ndio.
Okay. Na pia tujue kitu kimoja kutoka kwako ambacho watu wengine hawakijui.
Mimi kuna watu wananiambiaga oh Dina anadharau sijui nini na nini, ila mimi ni mtu simple sana jamani. Mimi naongeaga na kila mtu, labda unikwaze, na ukinikwaza nikilewa zangu nakwambia basi bwana yaishe. Mimi nakuomba hata msamaha. Mimi ni mtu simple jamani, mnipende jamani. Mungu wangu sijui nifanye nini, sijui niseme nini, nakohoa.
Unapiga konde boy. Jeshi. Tujue kitu cha mwisho kutoka kwa Dina. Kitu ambacho siku ya mwisho ulikuwaga unasoma upo Skonga, wakakwambia uandike kwenye ubao, ukawa umeshindwa ukiandika, ilikuwa ni neno gani?
Sikumbuki. Maana ilikuwa 2012. 2012 Ndio niliacha nikaolewa 2013.
Ndio uliacha shule.
Sikumbuki.
Zamani sana.
Zamani sana. Sasa mimi na mtoto wa miaka 11 jamani.
Ndio hivyo. Dina kumbe sio leo.
Haki ya Mungu.
Wapo wapi watoto?
Wameenda shule.
Wameenda shule. Hapa hapa wanaishi.
Ndio.
Bana, kama unaangalia hii hapa ni Mbavu TV, mimi hapa ni Jero Brand, kwenye mkono wangu wa kushoto sehemu nyingine bali ni Dina Mabrandi, ha? Mama Mabrandi sana kwenye mtaa huu anamfahamu, hakuna mwingine ndo malkia hapa, au sio?
Ndio.
Ndio hivyo eh? Sijakosea. Nyuma ya kamera si mwingine bali ni JM na hii hapa ni Mbavu TV, naishia hapo kwa leo.